Baada ya msanii Gigy Money kumpiga dongo Zuchu na kumkejeli kwa kile ambacho sasa hivi anapitia Zuchu baada ya kugombana Diamondplatnumz na kuamua kurudi nyumbani kwao, alimwambia kwamba hacha kuwa king'ang'anizi kama vile ambavyo Harmonize alisema kupitia posti zake za nyuma, akimwambia Zuchu amekuwa mtu fulani ambaye anaforce mapenzi kwa Diamond, lakini Diamond ana time naye na vitu kama hivyo hapo. Sasa kufuatiwa hiko ambacho alikifanya Gigy Money kumwambia Zuchu ache kuwa king'ang'anizi, Zuchu na yeye hajakuwa mpole safari hii. Zuchu naye amemjibu, amemwambia kwamba Gigy Money nakuheshimu sana kwa sababu wewe ni msanii mwenzangu, lakini kuna vitu vingine ambavyo hupaswi kujiingiza au kuviongelea kwa sababu havikuhusu kwa namna moja ama nyingine. Kwenye hili ambalo linaendelea kati yangu mimi na Diamond, wewe haujatajwa wala halikuhusu. Kwa hiyo ni vyema kukaa kufanya mambo yako, ila masuala ya kuendelea kunifuatilia mimi sihitaji tena, naomba ukome. Hiko ndo kitu ambacho Zuchu amemwambia Gigy Money, na tumeona namna ambavyo Diamond anaendelea kuhangaika au kusumbuka ili kuweka sawa haya ambayo sasa hivi yanaendelea, kwa sababu Diamond alimtuma mama yake pamoja na kakake ambaye wengi tunamfahamu kama Romy Jones, waliweza kufika nyumbani kwa kina Zuchu kwenda kuzungumza naye, lakini mwisho wa siku ikashindikana. Lakini pia Esma Platnumz naye alijaribu kumtafuta Zuchu, lakini inavyosemekana Esma mpaka sasa hivi Zuchu amempiga block kwa sababu Esma ndio chanzo cha haya yote ambayo yametokea, kwa sababu baada ya Zuchu kuondoka kwa DiamondPlatnumz, Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti na kusema kwamba Zuchu rudisha mabegi, alafu akaweka emoji ya kucheka, hii ikionyesha namna ambavyo kama anamkejeli na vitu kama hivyo. So sasa hivi inavyosemekana, Zuchu na Esma ni chui na paka, hawana story kabisa, kwa sababu Esma amemtafuta mara kadhaa kumpigia Zuchu na Zuchu hajampokelea simu zake. Kwa hiyo inaonyesha namna ambavyo Zuchu amekasirishwa sana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini kwa upande wa Diamond bado hajakata tamaa, bado anaendelea kumtafuta Zuchu ili waweze kuyaweka sawa. Lakini tuliona namna ambavyo Zari pamoja na Hamisa Mobetto walikuwa wanamcheka pia, wamemcheka sana pia namna ambavyo wamefanya kuposti zile posti zao wakionyesha kwamba kama hiki ambacho kinaendelea kati ya Diamond na Zuchu, wao kwa upande wao wamekifurahia na wamesema kwamba huyo ndio DiamondPlatnumz, kwa sababu Zuchu amfahamu vizuri Diamond, wao wanamfahamu kwa sababu washakuwa naye kwenye mahusiano. Hamisa amebahatika kuzaa mtoto mmoja na DiamondPlatnumz, lakini Zari amebahatika kuzaa watoto wawili ambao ni Nillan pamoja na Tiffah. Kwa hiyo hii inapelekea wao kumjua vizuri zaidi Diamond kushinda Zuchu. Kwa hiyo Zuchu bana bado amesimamia msimamo wake mpaka sasa hivi bila bila. Tusubirie tuone nini ambacho pengine kitatokea. Labda kuna uwezekano Zuchu akabadilisha mawazo yake akarudi kwa Diamond au la, mimi naye hatujui. Cha msingi unaweza kudondosha comment yako chini ya video hii, lakini usisahau kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Ciao.